Ulimi wa binadamu na nguvu yake ya uumbaji. Neno ni uhai na ni afya ya miili ya watu. Binadamu wengi wamezoea kutumia maneno ya midomo yao kunaswa wenyewe katika mitego ya adui. Ukiongea maneno ya Mungu kutoka ndani ya moyo wako unakuwa na uhuru, afya na uponyaji. Wengi wanatamka kinyume na maneno yao. Wanaongea mambo ambayo shetani alishayaongea. Wananukuu kile shetani alichoongea juu yao. Hivyo wanayapitisha maneno hayo ya adui yafanye kazi na kuzoeleka katika jamii. Si msikitini wala kanisani. Tumia maombi yako sio kwa kuombea matatizo, ombea majibu tu. Kile anachosema Mungu ndiyo jibu lako. Tumia maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya dini ili kumshinda shetani. Zungumzia matokeo yatarajiwayo na sio mazingira ulionayo ili ukiri yaliyopo. Zungumzia matokeo ya mwisho na sio matatizo. Mapepo ambayo ni roho ili yafanye kazi yanasikia lugha ya moyo wako, alafu yanakuja kukuharibia kwa sababu hofu na imani vinaletwa na lugha. Ukikiri kuwa wewe ni maskini kwa kinywa chako, basi umaskini utakufuata hadi nyumbani kwako. Ukikubali kuwa unahisi baridi, basi mafua yataharakisha na kukuingia mwilini. Ukisema sikumbuki chochote, basi ubongo utatii na kumbukumbu katika ubongo wako zitafutika, sababu maneno ni uhai, yanatii. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Methali 6:2. Maneno ni rafiki wa imani. Imani ikiongea inaongea imani, na sio uoga au kutoamini. Imani ikiongea juu ya kitu, kitu hicho kinatii. Kitu kitatii maneno yako. Je, utapata nini ukikisema ili ukipate, kama utajifunza kuachilia imani toka ndani ya moyo wako kwa maneno? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Neno la Mungu siku zote linafanya kazi, lakini sheria hiyo hiyo inaweza kufanya kazi pamoja nawe au ikafanya kinyume kwako, au itategemea na jinsi unavyolitumia. Kila kanuni ya imani na sheria ya kiroho viliwekwa na Mungu kwenye neno lake kwa sababu ya faida yako. Ilibuniwa kuweka juu ya kimaisha na sio kukufanya mkia maishani, bali uwe kichwa, kwa sababu vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najis. Lakini shetani aliharibu asili ya dunia na kusababisha mafuriko, dhoruba na uharibifu, ili kupotosha sheria au neno la Mungu ndani ya akili na mioyo ya watu, kiasi kwamba inaonekana Mungu ndiye anayesababisha umaskini, magonjwa na matatizo katika maisha. Wapo watu wanalalamikiwa kuwa wana midomo mibaya wanapowatamkia wengine maneno, lakini kama tulivyoeleza hapo awali kuwa hiyo ni karama ya mtu kapewa na Mungu. Anatumia nguvu ya giza ya kichawi au katamka neno hilo likitokea ndani ya moyo wake. Hivyo neno linaumba likitoka kwa mtu yeyote. Jasho na damu vinaongea. Kuna damu ya Nabii Isa, damu ya Yesu, na kuna damu ya shetani. Hata mganga anataka damu ya kuku, ng'ombe, mbuzi ili viongee juu ya shida yako. Yule anayesema naweza na yule anayesema siwezi, wote wapo sahihi, kwa sababu maneno ndiyo kitu chenye nguvu ulimwenguni. Hata kabla ya uumbaji palikuwa na neno, na neno alikuwako kwa Allah, alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno unaloongea litakuweka juu au kukushusha chini. Wengi wetu siku hizi ni mateka wa maneno yanayotupiga sisi wenyewe. Kwa maombi yetu wenyewe tumejitengenezea kukataliwa tunachoomba. Tunatumia ulimi kuunda maneno yanayotupiga wenyewe. Tunaomba maangamizo na kuyapokea, au tunaomba matatizo kisha yanakuwa makubwa kwetu. Maneno yatokayo mdomoni mwako yatafanya kazi kwako na kukupa mafanikio maishani mwako. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Wafalme wa Kwanza 8:24. Ukiyadhibiti na kuyaweka katika utii wa sheria ya kiroho, yaani neno la Mungu, neno lenye mamlaka ya sheria ya kiroho Linakuwa nguvu ya kiroho na kufanya kazi kwako. Siku zote maneno malegevu yatafanya kazi kinyume chako. Tatizo lililopo miaka hii ni kwamba adui kasimamia mfumuko wa maneno mapya yanayochipuka. Kupitia hili anavuvia maneno hayo mapya ndani ya jamii yafanye kazi ya kuwaharibu watu. Maneno kama ya viongozi wetu kwamba Tanzania ni nchi maskini, kweli itaendelea kuwa maskini. Au si unajua sisi wote ni walemavu watarajiwa? Au maneno kama si unajua tena duniani hapa tunasinikiza wenzetu? Au yani leo bora ya jana. Adui akisikia haya anayachukua na kuyafanyia kazi kwa kuyafanya yatokee katika maisha yako. Neno linasema, omba jambo unalotamani. Unachokitamani wewe ni jibu. Hivyo ombi lako lichague kiuangalifu na kisahihi. Usiseme, Mungu nimekuomba na hujafanya, shetani kanishinda. Huu ni mfano wa jinsi chaguo letu la neno linaweza kufanya maombi kutenda kinyume chako. Hapo umeomba tatizo na sio jibu. Hapo umeachilia mlango wa imani yako kumsaidia adui. Watu wangu wanateketea kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Maombi ni moja ya mbinu ya kuachilia imani. Leo neno lina nguvu kama ambavyo siku ya kwanza Mungu alipotaka lifanye kazi. Aliposema mwanga uwe na ukawa. Adamu na Hawa walipokula tu tunda walikabidhi nguvu na mamlaka kwa adui. Kisha shetani akawa mungu wa ulimwengu huu. Dhibiti maneno yatokayo kinywani mwako na yaweke katika utekelezaji wa neno la Mungu ambalo ni sheria ya kiroho ya Mungu. Kwenye kitabu cha Luka 7, akida mmoja alimtuma rafiki kwa Yesu akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Hata Maria alisema, napokea iwe hivyo kulingana na neno lako. Kwanza alipokea neno ndani ya moyo wake, kisha likadhihirika katika mwili wake. Neno lilipachikwa katika tumbo likawa mwili. Kama neno hai lilivyowekwa katika roho na kuwa kiumbe hai kipya, ina maana neno lilikuwa hai, linaishi, linatembea na linaongea juu ya nchi. Yesu alikuja duniani kuharibu kazi ya shetani ambayo ilifanywa na Adamu. Kazi hiyo iliharibu uumbaji na uwepo wa Mungu kutenda ndani ya binadamu. Yesu alipokuja alirudisha mamlaka ya uwezo huo kwa binadamu na kumkabidhi tena binadamu kwa wanaoamini. Adui yetu anajua sawia kuwa kuna nguvu kubwa katika maneno yako, ndiyo maana anajaribu kukukatisha tamaa na uwe na mashaka, uoga na kutoamini. Ukikiri kuwa hauna thamani baada ya kuzaliwa upya ni kinyume na neno. Sisi kama binadamu tumewalaani sana watu kwa maneno ya midomo yetu. Kuna nguvu za asili za uumbaji ndani yako, jifunze kuzitumia. Usimtukane mwanao kwa majina ya mbwa, kenge na kadhalika. Ukitamka tu inakuwa hivyo. Maisha yake mbeleni anakuwa na tabia za kiumbwa au kikenge kenge, sababu ulishamuumbia maneno awe hivyo. Watu wengi wanatamani uponyaji, wanataka mavuno ya uponyaji na wapate mavuno ya mahitaji yanayoonekana. Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho na roho inashindana na mwili, hivyo vinapingana. Ndio maana tuweze kufanya tunavyotaka. Ila ukiongozwa na roho, elewa kuwa haupo chini ya sheria. Matendo ya mwili ni pamoja na uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi. Haya ni machache. Kila binadamu ana nguvu ya asili ya uponyaji ndani ya mwili wake. Ukijikata kidole isikusumbue, kinaelewa jinsi ya kujiponya. Nguvu ya kujiponya ipo ndani mwako. Ukijadili kuhusu kuugua au ugonjwa wa kushindwa, unakuwa umeachia maneno ambayo yatazalisha mambo hayo. Una uwezo wa kusimamisha uponyaji wa asili ambao upo ndani mwako kwa maneno ya mdomo wako. Wengi wamezuia uponyaji wa kiuguzi ndani mwao kwa njia hiyo, kwa maneno yaliyo kinyume. Wanyama, ndege, nyoka na vitu vilivyomo baharini vinafugwa na binadamu, lakini ulimi wa binadamu haufugwi na mtu. Hakuna mtu anayeweza kuufuga au kuunyenyekea ulimi wake. Ulimi hatuwezi kuutii, ni mkaidi na mwovu uliojaa sumu inayoua. Una uwezo wa kuua kabisa, Usipotumika kiusahihi, unaweza kukujengea mambo mabaya katika maisha, afya kiroho, moyo na mwili. Nini unachoongea kinaweza kukusababishia ukaugua au kupatwa na ugonjwa au yakazuia yote hayo. Unaweza kuutoa ugonjwa wako nje ya mwili wako kwa maneno ya mdomo wako. Wapo waliofikia hatua ya kudhani ni sayansi ya kidini, magonjwa na maradhi yapo chini ya laana. Biblia inasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Mwanzo 18:10. Wengi tunapofika nyumbani tunakimbilia kuwaambia waume au wake zetu kuwa
Naamini nina ugonjwa wa malaria kwa ninavyojisikia.
hapo umeachia imani katika ugonjwa, unakuwa umeimarisha maneno ya shetani. Neno linasema ulimi unasababisha nguvu yako ya ndani ya asili ya uponyaji kuacha kufanya kazi bila hata shetani kujihusisha nayo. Unapomwambia mtu mimi naumwa, ghafla unajikuta hali inazidi kuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu bila kuelewa unachochea sheria ya kiroho inayotoa mamlaka ulionayo kumiliki mwili wako wa asili dhidi ya adui kuacha kufanya kazi mara moja ya kujiponya. Imani yako isijikite katika hisia bali katika neno la mdomo wako. Hata madaktari wanapambana na adui yule yule katika utabibu wao, na sio mbaya mtu kwenda kutibiwa kwa daktari wako. Lakini jifunze kujenga uwezo wa Mungu. Achia uwezo wake ndani mwako kwa kujijaza maneno ya kiimani katika mdomo wako. Kama ukiudhibiti ulimi wako utakuwa hauna shida na mwili wako. Maneno mengi yanatoka nje ya watu, yaani wanaharibu wao wenyewe. Kinachowaua watu ni lugha ya moyoni. Ukishindwa basi ujue lugha yako ya moyoni imeshindwa. Wengi wana lugha zinazokwamisha uponyaji kisha wanafeli kufunguliwa. Mambo mazuri katika maisha yako yanatoka nje ya moyo wako. Yote utakayoyatunza au taarifa utakayoipanga kwenye roho yako vitazalishwa katika maisha yako, kwa sababu imani inazalisha imani mwenzake. Pia maneno ya uoga yanazaa uoga. Ukizungumzia roho unamzungumzia moyo. Moyo na roho ni kitu kimoja. Panga roho yako ikawa pamoja na neno la Mungu wakati wa kuombea jambo lako. Yaani muige Mungu kwa kusema kitu kile kile anachosema. Kisha hapo utakuwa umemzuia adui na atakukimbia. Moja ya jambo baya sana katika miaka hii ni watu kushindwa kutambua mamlaka ya neno. Yesu mwenyewe au Nabii Isa aliwahi kumpinga shetani alipomwambia, mtu hawezi kuishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Tumbo la mtu litajawa matunda ya kinywa chake, atashika mazao ya midomo yake. Methali 18:20. Au mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ndiyo maana tunaambiwa mdomo ulikiponza kichwa. Wapo walio wengi wanaoamini kuwa kama wakinywa dawa basi hawapaswi kuombewa na shehe au mchungaji au padri. Shetani anawadanganya watu kuwa hawawezi kuchanganya dawa na maombi, kwamba haviwezi kufanya kazi pamoja. Ukweli ni kwamba vyote, maombi na dawa, vinapigana na adui ambaye ni maradhi na magonjwa. Hivyo jambo jema la Mungu alilofanya ni kujenga imani yako kiwango hicho, na ndiyo moja ya sababu za Mungu kuwapa binadamu elimu ya utabibu. Alitaka watu wapone kwa pamoja, kwa sababu wengine hawajui kulitumia neno lake. Mambo yote yanayotoka kinywani yanatoka moyoni, na ndiyo yanayomvuruga binadamu, sababu moyoni yanatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, kushuhudia uongo na matukano. Kinywani mwako ndipo zinapotoka baraka na laana. Wote wanaofikiri tofauti ndio wanaoamini tofauti, na wanapoamini tofauti basi wanatenda tofauti. Hata muuza majeneza atakwambia,
Karibu tena ndugu yangu.
mara unapokwenda kununua jeneza la mpendwa wako aliyefariki dunia, ina maana anatamka neno kwako ili ufiwe tena, na mara nyingi linafanyika. Ghafla unaona misiba inaongozana katika familia yenu, kumbe muuza majeneza alitamka kutoka moyoni mwake. Ulimi una uwezo wa kuharibu au kukuweka katika maisha ya juu. Nje ya mdomo ule ule unabarikiwa na unalaaniwa. Moyo wako, yani roho, Unaratibiwa na maneno. Uoga unakuja baada ya kusikia neno la adui, lakini imani inakuja baada ya kumsikiliza Mungu. Watu wameendelea kukiri maneno ya adui zao, wanayathibitisha maneno ya shetani duniani na wanakamatwa katika mamlaka yake. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Mhubiri 5:6. Hakuna mtu mwenye akili timamu atakayekwenda na kukiri au kuongea neno la maadui zake lile lile wanaloliongea. Unaweza kuelewa kwa nini hutaweza kufanya hivyo katika dunia hii? Tuelewe kuwa maneno ya adui zetu yametengenezwa ili yafanye kazi kinyume chetu. Ukirudia kusema kitu kile kile alichosema adui kukuhusu wewe, unaweza kujikuta ni mwongo, mwizi au mdhambi. Na hivyo ndivyo adui anavyotaka, akushike kwa maneno yako mwenyewe. Anataka uumbe upotoshaji kwa kuongea kinyume chako, ujione usiyefaa, uiharibu mwenyewe picha nafsini mwako kwa maneno yaliyoumbwa na adui wa moyo wako. Vitu vizuri na vibaya vya maisha vinatoka nje kupitia moyo na vinatolewa nje kwa mdomo, kisha vinawaharibu binadamu. Nje ya moyo kunatoka mawazo mabaya ya mauaji, uzinifu, wizi, kushuhudia uongo, laana na mengine mengi. Imani ni lugha unayoongea. Usiseme nilipitiwa na shetani mara unaponaswa unafanya uovu, sababu shetani atakupitia kweli na utakosa nguvu ya kujitetea. Roho ya mtu siyo ya ulimwengu huu, ni ya ulimwengu wa kiroho. Ndiyo maana uwezo wa kuumbwa kwa binadamu umekuja kupitia roho yake. Hivyo mtu akiwa na neno la Mungu kwa wingi, ataendelea kuongea kwa imani moyoni mwake, ataongea maneno ya kiroho yanayofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Pia atatawala katika ulimwengu huu, atapumua maisha ya kiroho kwenye neno la Mungu. Na anakuwa kitu kilicho hai kikifanya kazi kwake kama kilivyofanya kwa Mungu mwanzoni wakati anaumba ulimwengu. Maneno haya ya kiroho yanatawala ulimwengu huu tunaoishi. Kumbuka, roho ndiyo itiayo uzima, lakini mwili hauwezi. Maneno ni roho na uzima. Hata Nabii Isa, Yesu, aliwahi kutoa maneno ya kiroho toka katika roho yake ambayo yalipenya ndani mwa watu na kufanya kazi. Mfano aliposema, simama, jitwike godoro lako uende, au nyoosha mkono wako, au kijana na kuambia inuka, au Lazaro njoo huku nje. Maneno aliyoongea yalikuwa kweli, maneno ya kiroho yenye uzima tele. Mwisho. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.